Kutokana na upendo wake usiokuwa na mwisho, Mungu ametupa sheria na mafundisho ambazo kwazo tunaweza kuishi. Sheria hizi na mafundisho ni kama taa pacha ambazo zinaangaza njia yetu. Kupitia mwangaza wao, tunaweza kuona jinsi Mungu anavyotaka tuishi. Kadri tunavyotii amri zake, ndivyo tunavyomsogelea karibu zaidi, la sivyo tunajikuta gizani na tunapotea njia. Hivyo ndivyo, kutokana na upendo wetu kwa Mungu na hamu yetu ya kupata ridhaa yake, tunatii sheria na mafundisho ambayo yeye ametuletea kwa neema kubwa. Upendo kwa Mungu hutusababisha kutenda katika njia zinazomfurahisha yeye. Mfano wa Abdu'l-Baha hutusaidia kuelewa nini maana ya kutii amri za Mungu kutokana na upendo. Upendo wake kwa ajili ya Mungu ulikuwa wenye nguvu sana kiasi kwamba ulikuwa sababu ya kila kiu alichokifanya kila siku. Aliamka kila asubuhi wakati wa alfajiri kusali na kutumia wakati wake kuwatembelea wagonjwa na wahitaji, kusaidia marafiki na kuwatia moyo kwa maneno yake yenye kuhamasisha na ushauri wenye upendo roho za wageni wengi aliowapokea nyumbani kwake. Aghalabu alikuwa macho usiku wa manane, akiandika majibu kwa msururu wa barua zilizotumwa kwake na watu kutoka kote ulimwenguni. Abdu'l-Baha alizoea kusema, hakuna jambo linalosumbua kama mtu ana upendo, na wakati wote muda upo. Katika jitihada zetu za kukumbuka umuhimu kutii amri za Mungu kutokana na upendo wetu kwake yeye, hebu tukariri dondoo zifuatazo. Ulimi wa uwezo wangu, kutoka mbingu ya utukufu wangu wenye kudura yote, umenena maneno haya kwa muumbo wangu, fuata amri zangu, kwa ajili ya upendo wa uzuri wangu. Hadithi. Haji Muhammad aliishi katika zama za Baha'u'llah, ambaye kama ujuavyo, aliifunua mafundisho ya Mungu kwa ajili ya leo. Haji Muhammad alikuwa mwadilifu katika shughuli zake zote kama mfanya biashara na alijulikana kwa ajili ya imani yake stahiki. Kwa kipindi fulani, kazi zake zilimleta hadi jiji la Ak. Siku moja alipokuwa amekaa ofisini mwake, Abdu'l-Baha aliingia, akimletea ujumbe wa dharura kutoka kwa Baha'u'llah. Haji Muhammad alitakiwa kuondoka mara moja kwenda jiji la Jeddah, Arabuni. Alimuuliza Abdu'l-Baha kama angejaliwa kumwona Baha'u'llah kabla ya kuondoka. Abdu'l-Baha alimueleza kuwa hapakuwa na muda tena kwa sababu meli ingeondoka wakati wowote. Haji Muhammad mara moja alifunga ofisi yake na kuelekea moja kwa moja bandarini kupanda chombo. Hamu yake ya kutii ilikuwa ni mfano mkubwa kiasi kwamba hakuwa na wazo lingine isipokuwa kufuata amri ya Baha'u'llah. Mara tu Haji Muhammad alipoingia melini, meli iling'oa nanga. Hapo ndipo alipotambua kuwa katika haraka yake hakufikiria kumuuliza Abdu'l-Baha sababu ya safari yake ya kwenda Arabuni. Sasa alikuwa ameshachelewa sana. Hata hivyo hakuwa na wasiwasi. Alikuwa na uhakika kwamba baada ya kufika Jeddah, Mungu angeongoza hatua zake. Bahari ilikuwa chafu kupindukia na safari ilijaa hatari. Kila mtu alikuwa na wasiwasi kuwa huenda meli ingezama, kila mtu isipokuwa yeye, yaani Haji Muhammad. Yeye alijua kuwa angelindwa na meli ingefika Jeddah salama, Kwa ajili yeye alikuwa amekabidhiwa na Bahul kazi ya kutekeleza katika jiji hilo. Na kwa uhakika meli ilifika salama ilikoelekea. Baada ya kuondoka melini, Haji Muhammad aliwasikia watu wawili wakiongea kwa lugha ya Kajemi miongoni mwa umati wa watu. Kwa kuwa naye alikuwa Mwajemi, aliwasogelea na aligunsala kuwa nao walikuwa Wabahai na walikuwa safarini kuelekea Ak kumtembelea Bahul. Walikuwa wameungwa bila haki kwa sababu ya imani yao kwa muda wa miaka 10 na ndio kwanza walikuwa wameachiliwa. Hii ilikuwa ni safari yao ya kwanza kuelekea nchi takatifu Land na walihitaji msaada. Ilionekana dhahiri kuwa kwa Haji Muhammad kuwa kusudi la safari yake kuja Jeddah ilikuwa ni kuwasaidia watu hawa wawili kupafika Ak na kufika mbele ya uwepo wa Bahul, jukumu ambalo alilikamilisha kwa uangalifu mkubwa na umakini.